Nianze 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa hiyo katika utimilifu wake Mungu sisi tumepokea neema, neema iliyo juu ya neema iliyoachiliwa. Sisi tumeipata ile neema ituwezeshe sasa sisi kuweza kuishi katika wokovu ambao tumeletewa ama tumepewa. Huyu ni Yohana anasema. Yohana aliyefunuliwa mambo mengi ya siri tofauti na wengine. Anasema mstari wa 17, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema ya kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake ni kitu gani? Kwanza tumesema hawa watu ni watu wanaoisahau na kuidharau neema. Na mtu yeyote anayesahau na kuidharau neema, kweli ya Mungu ni ngumu kukaa ndani ya mtu huyu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kweli ya Mungu ni ngumu kukaa ndani ya mtu huyu kwa sababu amesema nini hapa? Neema na kweli, yani zimekuja pamoja, zimeletwa na nani? Na Kristo Yesu. Na Kristo ndiyo neno. Sasa neno, kwa maana ni ngumu Kristo kukaa ndani ya mtu huyu. Mtu huyu anaishi kwenye michanganyo. Huwa anaishi kwenye michanganyo. Anaishi kwenye michanganyo. Kuisahau na kuidharau neema, automatically utaidharau na kweli. Na kweli ndiyo neno. Kweli ndiyo uzima. Kweli ndiyo Yesu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba anabeba ubinafsi wake kwa sababu kweli inakuwa haikai ndani yake. Hata ndiyo Kristo aonekane kuwa na nafasi ndani yake. Kabla mtu haja nje hajamuona Kristo anayekaa ndani yangu, nafsi yangu inatakiwa itambue kwamba Kristo anakaa ndani yangu. Na nafsi yangu itatambua kwamba Kristo anakaa ndani yangu kupitia kweli yake ambaye ni neno. Kwa sababu neno ndiyo kweli. Na neno kuwa kweli maanake ni nini? Neno kuwa kweli maanake ni kwamba nimelisoma neno, nimelisikia neno likihubiriwa, nimelisikia neno likisemwa, na mimi nikaliamini. Kuliamini neno ni kutambua kwamba hilo neno ni kweli. Huwezi kuamini kitu ambacho huna uhakika nacho. Sasa hao watu kwa sababu nafsi zao ndio zimechukua nafasi, wanapoteza uhakika kwenye neno. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuamini. Kweli inakuwa haikai ndani yao. Na kweli inaposhindwa kukaa ndani ya watu kama hao, nafasi kubwa wanaichukua wao kwenye maisha yao ya wokovu. Nafasi kubwa wanaichukua wao. Lakini kama neema zimekuja, yani neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, neema iliachiliwa kwetu ili kweli iweze kukaa ndani yetu. Na kweli haiwezi kukaa ndani yetu kama neema yake mimi naidharau. Na mtu yeyote anayesimama kwenye ubinafsi, nafsi yake ameipatia kipaumbele, ameidharau neema. Sababu neema ndiyo inapotosha kwetu. Neema inapojaa kwa wingi kwetu, inatusaidia sisi kushuka na kumwacha Kristo akae kwenye nafasi yake. Siwezi kumwacha Kristo akakaa kwenye nafasi yake kwenye maisha yangu kama neema haifanyi kazi kwangu. Atakuwepo kwenye kinywa changu. Ndio anaposema kwenye Mathayo sura 15 ya kwamba mwani abudu kwa maneno huku kwenye kinywa chenu, lakini mioyo yenu iko mbali. Yeye aonaye sirini anajua nani yuko huko ndani. Kwa hiyo anajiona yeye yuko huko ndani. Sio hata ukipiga makelele ya kuabudu, ukipiga makelele ukisema nini, ndio kile ninachosema, kinachotafutwa ni nini kiko ndani yako.
Kama ndani yangu nimejaa mimi, lazima mimi niondoke, lazima mimi nipungue, lazima mimi nishuke. Anasema kwenye Isaya 66 ya kwamba mstari wa pili, mtu nitakayemtazama, nitakayemwangalia ni yule anayetetemeka alisikiapo neno langu. Nani anatetemeka akisikia neno la Kristo? Ni yule ambaye kweli imejaa ndani yake. Kwa hiyo akisikia kweli ya Mungu, neno la Kristo, anatetemeka kwa sababu anamuona Kristo, haoni neno. Anamuona Kristo ndio anayesema. Leo unaona nini kwenye kanisa la leo? Neno unalisikia linahubiriwa ndani ya kanisa, lakini watu wakitoka ni wale wale waliokuwa wameingia. Nani anakaa ndani ya watu hao? Kama kweli ya Kristo inahubiriwa ndani ya kanisa, alafu watu wanabakia kuwa wale wale, nani huyu anayekaa ndani yetu? Huyu anayekaa ndani yetu ndiye anayechukua nafasi hiyo, na ndio hiyo ambaye Kristo Yesu anayosema ya kwamba mwaniabudu kwa midomo, mwaniabudu kwa midomo. Ndio maana hata kwenye kuingia kwenye ibada katika roho na kweli ni ngumu ngumu. Tunakuwa waigizaji wa ibada, lakini si katika roho na kweli. Ibada katika roho na kweli haitafuti kwa maombi. Ibada katika roho na kweli inatafutwa kutendea kazi. Hayo nimesema. Neema iweze kutenda kazi kwangu na ithibitike ya kwamba sijaidharau, sijaisahau, sijaitupilia mbali. Kweli ya Kristo lazima ionekane ndani yangu, maana mahali neema yupo, kweli lazima awepo. Hawa ni ndugu, ni mapacha. Kwa nini neema iliachiliwa? Ili kweli ikae ndani yetu. Mwanzoni kulikuwa hakuna neema, kweli ilikuwa haiwezi kukaa ndani yetu, ndio tulikuwa hatumjui Mungu. Lakini sasa neema imeachiliwa ama ilichukuliwa iweze kufanya kazi ya kuruhusu kweli ya Mungu ikae ndani yetu, ili Kristo akae, awe na makao yake, akae. Lakini sasa inaposhindikana, kama kweli ya Mungu itafundishwa, itahubiriwa, nitaisikia, nitaisoma kwenye Biblia, lakini haina nafasi ya kukaa ndani yangu, nani huyo anakaa huko ndani kwangu? Ina maana nimeshaitupilia mbali neema, na nikiitupilia mbali neema, nimeitupilia mbali kweli ya Kristo. Na nikiitupilia mbali kweli ya Kristo, ndio leo tuko kama tulivyo. Paulo alisema niko kama nilivyo kwa sababu ya neema. Sisi tuko kama tulivyo kwa sababu ya nini? Paulo alisema niko kama nilivyo. Alipondeka, akashuka mpaka jinsi alivyo na ule uweza wa kiungu nao kaa ndani yake, aliona si kitu kwake. Sisi twajivuniaje hayo? Tunajivunia yale tusiyostahili kujivunia? Hapana. Kuna kitu lazima kiwekwe sawa katika maisha yetu. Utupatie wimbo. Kuna kitu lazima kiwekwe sawa katika maisha. Tunataka kuiona neema ikitenda kazi. Tunataka kuiona kweli ya Kristo ikikaa ndani yetu. Haiwezekani Bwana. Asubuhi tumeambiwa habari ya kinywa. Eti kinywa, Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo kidogo, lakini matatizo yake makubwa. Haya, twayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu, wa Filipi anasema. Lakini ulimi tumeshinda. Ina maana Yesu hatutii nguvu. Hatuna nguvu yake Yesu. Tusisome tu maandiko, tuyaweke kwenye uhalisia kiutendaji. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini umeshindikana kufugika. Kwa maana Kristo ameshinda. Kwa nini ameshinda? Kwa sababu nina matakwa yangu, nafsi yangu ndio inasimama. Lakini anatakiwa Kristo ndio aweze kusimama. Tunataka neema yake ionekane kwetu. Neema yake ijae. Kweli yake ionekane kwetu, ili Kristo ajae kwa wingi ndani yetu. Natamani ule uungu ambaye tumesema habari zake. Nimesema chaneni na Yesu msalabani, msalaba ulikuwa wa kwake. Msalaba sio wa kwetu. Hata ukiutaja msalaba mara 1000 kwa siku haukusaidii.
Kitakachokusaidia ni kile ambacho alikiachilia pale msalabani, ukakiruhusu kikaingia ndani. Hiyo ndiyo neema iliyoachiliwa ili kweli iweze kukaa ndani yangu. Neema yake itoshe katika maisha yangu. Nafikiri una neno la kusema na Bwana mwenyewe binafsi. Kama unahitaji kweli kaa Mungu ikae ndani yako, na kuna vitu ambavyo vinakuzuilia, mwambie neema yake iko. Ameiachilia neema yake kwa ajili yetu, na imejaa sana hapa ndani kwa ajili ya kunihudumia na kukuhudumia. Nani aliyekaa katika vibao vya mioyo yetu Bwana?
Upoweza, weza, weza, weza
Tunafunua mioyo yetu kwako. Tunafunua mioyo yetu kwako. Tunaiachilia mioyo yetu sasa. Tunaiweka wazi kwenye madhabahu yako Bwana. Bwana Yesu, ukaifanyia ukarabati.
mwa Yesu, upoweza, upoweza, weza, weza
Ukaifanyia ukarabati. Ukaifanyia ukarabati. Ukaifanyia ukarabati. Mioyo yetu, mioyo yetu ambayo imekuwa ikisema uongo. Kasema kwenye Yeremia ya kwamba mioyo yetu imebeba ugonjwa wa kifo, maana ni mdanganyifu.
ajabu
Bwana Yesu, chunguza mioyo yetu, penya kwenye milango ya mioyo yetu, penya kwenye miimo ya milango yetu ya mioyo yetu, penya kwenye vibao vya mioyo yetu. Chunguza mioyo yetu na ukaangalie Bwana kama iko njia iletayo majuto ndani yetu. Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Kaangalie kama iko njia iletayo majuto Bwana katika mioyo yetu, ukaitengeneze mioyo yetu. Tumeianika mioyo yetu katika madhabahu yako Bwana. Neema yako tumekuwa tukiisikia, neema yako tumekuwa tukiizungumza, lakini Bwana hatukuiruhusu itende kazi kwetu, hata tukaweza kuikosa kweli yako katika mioyo yetu. Na kweli yako ilipokosekana kwetu, tukashindwa kuyaishi maisha uliyoyakusudia katika maisha yetu ya wokovu. Umba kitu kipya ndani yetu siku ya leo. Kila kilicho kibovu, kila pando lisilotokana na wewe, kila pando ambalo sio la kwako, Bwana Yesu, kwenye vibao vya mioyo yetu Bwana ukaving'oe sasa. Kila pando ambalo limepandwa ndani ya mioyo yetu lisilotokana na wewe, tunaling'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kilichoandikwa kwenye kibao cha mioyo yetu kisichosomeka kwa jinsi yako wewe, Bwana Yesu, tunaianika mioyo yetu kwenye madhabahu yako mchana huu wa leo. Tunaomba kifuto chako, ni damu yako takatifu, ikafute, ikafute kila maneno mabaya yaliyojiandika kwenye kibao cha mioyo yetu, maneno yaliyokaa kwenye vibao vya mioyo yetu, hata yakasababisha vinywa vyetu kutamka maneno machafu yaliyoandikwa kwenye vibao vyetu, yakasababisha vinywa vyetu kupoteza utakaso, kupoteza utakatifu na kubeba maneno yasiyofaa. Damu yako takatifu inayosafisha ikasafishe, ikasafishe vinywa vyetu, nafsi zetu Bwana, hisia zetu Bwana, tunaomba ukazisafishe. Hisia zimebeba tamaa mbaya, tamaa ovu. Damu yako inayoweza ikasafishe hisia zetu na uchafu wa kishetani. Damu yako takatifu ikasafishe, ikasafishe hisia zetu na kila udanganyifu uliowekezwa kwenye nafsi zetu. Damu yako takatifu ikasafishe nia za mioyo yetu. Tumekuwa na mawazo mabaya, tumenia mabaya kwa ajili ya watu wengine, hata kwa ajili ya kazi yako. Lakini Bwana, leo hii tunasogeza nia zetu mbele zako. Ulisema tukabebe nia yako Kristo, lakini tulibeba nia isiyo yako. Ndio maana tukawaza vibaya, tukawaza kinyume na mapenzi yako, hata Penzi yako yakashindikana kutimilika kwetu. Mchana wa leo na kabidhi nia zetu mikononi mwako Bwana Yesu. Tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya, ili kuruhusu neema yako ipate makao ndani yetu, ikatoshe ndani yetu kwa uweza wako, ikafanye kazi ndani yetu kwa mamlaka yako, katengeneze ndani yetu kwa nguvu zako, maisha yetu yakabadilike. Bwana Yesu, nafsi zetu zikatushuhudie ya kwamba wewe unaishi ndani yetu. Roho wako Mtakatifu akatushuhudie ya kwamba wewe unakaa ndani yetu, na shetani akashuhudie ya kwamba wewe unakaa ndani yetu. Tunaachilia damu yako takatifu ikatuoshe, ikatusafishe, tukafanyike kuwa wapya ndani yako Kristo. Tunapoonekana ndani, na ndio ubebe muonekano wa nje. Shetani asijifiche tena ndani ya vibao vya mioyo yetu na kuweka mng'ao wa sura yako katika maisha yetu ya nje. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunang'oa kila pando la adui lililopandwa kwa makusudi mazima ili kuficha sura yake kwa nje, pando lake likakaa ndani ya mioyo yetu. Tunang'oa kila miiba iliyojiotea ndani ya mioyo yetu. Tunang'oa kila msitu uliowekwa ndani yetu. Tunang'oa kila kazi za adui zilizotengenezwa na kujengwa ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, unaweza. Neema yako haionekani kama neema, bali inaonekana kwa matendo yako, na yale ambayo yatakayokuwa yameandikika ndani ya vibao vya mioyo yetu yatakapoanza kudhihirika kwa nje, neema yako itajulikana ya kwamba inakaa kwetu, ya kwamba imetosha kwetu, na kweli yako itajulikana, itadhihirika ndani yetu. Bwana, toshe kweli yako ikaonekana kudhihirika ndani yetu. Tunatamani kuona upendo wako, tunatamani kuona sasa uweza badiliko halisi likionekana kwetu. Ninajua hakuna jambo gumu usiloliweza. Ni wewe Bwana unayetubeba katika hatua zako. Tuondoe sasa katika hatua moja tuliokuwepo, ukatuingize katika hatua ya pili iliyobeba utukufu wako Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa umefanya. Asante kwa kuwa umetenda. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mikononi mwako, na moyo wangu nimeuweka mikononi mwako. Ninakusihi Bwana Yesu, ukaumbe kitu kipya katika moyo wangu. Ndani ya moyo wangu ukaandike jina lako. Ndani ya moyo wangu ukaandike matendo yako. Katika hayo nikajifunze. Ndani ya kibao cha moyo wangu ukaliandike neno lako, ili katika neno lako nikajifunze na kuliishi. Asante Bwana Yesu kwa neema yako ambayo Bwana umeiachilia leo, ikafanye kazi ndani yetu na ikaendelee kufanya kazi ndani yetu ya kutufanya kuwa wapya kila iitwapo leo, ili tuweze kukaa na kudumu katika neema hii. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Asante Bwana Yesu, kushukuru kwa wema wako. Asante kwa matendo yako makuu ambayo Bwana umeyafanya. Asante kwa kuwa umeufungua ule ukurasa utakaowezesha neema yako kufanya kazi ndani yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kazi hii uliowatuma malaika zako kuifanya na ukaiachilia neema yako tena kwa upya. Asante kwa uaminifu. Katika jina lako Kristo tunaomba ukatujalie neema ya kuishi ndani ya neema, uliyoiachilia kwetu, ili siku zote maisha yetu yakakupendeze wewe na Bwana ukajulikane katika maisha yetu. Katika jina la Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu.